Karibu kwa msimu wa 15 wa Shamba Shape Up.
Karibu kwa msimu wa 15 wa Shamba Shape Up. Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii
Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao,
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima.
Kwenye safari ya Shamba Shape Up. Tony! Tony, wewe, unaenda wapi?
Wapi kwingine? Kule kila mtu anaenda.
Kila mtu ni kina nani?
Wakulima wetu wameenda kutazama Shamba Shape Up, nasikia kuna wataalamu huko.
Wapi? Lakini Tony, mimi na wewe ndio watu tunaleta wataalam kwa Shamba Shape Up.
Ndio naelewa hivyo Karo, lakini nasikia kuna wataalamu wazuri sana leo.
Hapana, ni mimi, wewe, sisi.
Karo, lakini kama hatuendi kuungana nao, nani atakuwa akitazama kipindi wakati sisi hatuko hapo na wakati ambapo tunafaa kuleta hicho kipindi? Kwa hivyo wakulima watakuwa wakitazama nini wakati hatuko hapo?
Ai! Karibu kwa Shamba Shape Up. Tony, Tony, hebu ngoja.
Wiki hii tuko Ugenya Magharibi katika kaunti ya Siaya.
Kwa majina naitwa Eric Onyango, inayejulikana kama Chopper. Sana sana mimi ni mkulima, pia kazi yenye nafanya mimi ni bodaboda rider. Kwa sasa hii nimekuwa nikilima for miaka 4 iliyopita hapo nyuma. Kilimo napenda kupanda miti na hizi mimea tofauti tofauti. Pia area tunanunua tu maji. Unaweza panda kama kuna mvua na tena mvua inanyesha karibu siku mbili inapotea, inapata kama bado mizizi haijashika vizuri. Inafanya hata zile miti ambazo zinapanda zikiwa ndogo, sasa hapo zinaanza kuungua. Maji tunanunua na tena hiyo yenye tunanunua haiko karibu na boma.
Jodala, Jacinta, Eric.
Jadala, Chopper.
Tuko hapa, tuko hapa brother.
Tulisikia kwamba wewe unajulikana kama Chopper.
Hiyo jina ni venye mimi ni bodaboda rider. Hiyo jina Chopper ilikuja na ile design venye nilitengeneza pikipiki. So niliunda vizuri na ilikuwa inakaa kama chopper hata kwa mbio. Nilikuwa natoka hapa naenda Nakuru ninarudi hadi nyumbani hapa. So hiyo speed, so akasema hii ni chopper.
Jacinta, pia wewe uliona hii speed ukaona bas umefika.
Nimefika.
Vyema kabisa. Sasa Jacinta, najua mnafanya ukulima.
Yeah. Tunapanda maragwe, tunapanda mahindi, tunapanda soya.
Hakuna shamba halina changamoto.
Naam.
Changamoto yenye mimi napitia sana, unapata labda sina fertilizer na mvua already inanyesha. Alafu saa zingine unaweza panda, mvua inaanza inanyesha wiki moja, alafu mkipanda hivi tena inaenda inapotea. Na ndio maana niliamua sana nipande miti juu miti pia inavuruta mvua.
Sisi tunataka wewe ukue kama Chopper. Sawa sawa.
Sasa
Ndio ndipo maana tukakuja na
Wataalamu. Wana utaalamu ambao utakusaidia, lakini kabla hatujaanza huwa tunatengeneza ile hema yetu.
I'm very happy. Ndio.
Tunahitaji kupanda miti, tena miti mingi. Utafanyaje ukiwa unahitaji kupanda mbegu mingi ya miti katika sehemu kubwa shambani? Kurahisisha kazi ndio lengo letu la leo. Ili kufanya hivi, tuko naye Daniel Mandela kutoka Stihl, watengenezaji wa mashine zinazorahisisha kazi za mikono. Mashine hizi hutumika shambani katika ukataji wa miti, upambaji wa mandhari, sekta za usafi na ujenzi. Ulikuwa umesema kwamba kuna changamoto fulani ambayo unapitia.
Unajua sasa mabadiliko kwa ya nchi ni kwamba mvua hakuna, at least nipande miti mingi ili ivurute mvua. Na niko na target nipande ifike 5,000.
Na huo ni mpango mzuri. Wewe unapanda miti vipi?
Kitu ya kwanza yenye huwa nafanya nachimba shimo. Hii shimo nikichimba natumia jembe. Ingine unapata kama sahi kumekauka, unapata mchanga ni ngumu sana. Kwa hivyo kuchimba lazima utumie nguvu mingi.
Umeandika watu ama ni wewe binafsi?
Huwa nachimba tu mimi binafsi.
Peke yako?
Peke yangu juu sasa sina pesa.
Chopa, kwani una nguvu kiasi gani? Sasa nikuulize, kwa siku unaweza kupanda miti kama ngapi?
Ndio. Kwa siku naye kupanda naweza panda mingi, lakini sasa juu bado tunachimba shimo. Sasa hapo huwezi panda mingi. Process inakuwa ngumu hapo ni kuchimba hizi mashimo.
Lakini usiwe na shaka, mtaalamu yuko hapa Mandela, na bila shaka najua umekagua shamba.
Nimeona uko na miti mingi umepanda, mchanga inakaa nyepesi nyepesi kidogo, Hata saa hii anajua tunaweza panda miti ingine, tukaongezea kwa hizo miti zenye uko nazo mingi mahali hapa.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Najua ukitembea unakuja na vitu vizuri vizuri.
Nimemletea mashini ya kuchimba mashimo kutoka kwa kampuni inaitwa Stihl. Hii mashini inamsaidia upande wa kupanda miti na inaitwa Earth Auger.
Tueleze juu ya huyu Earth Auger.
Kwa smart.
Ako smart sana.
Yeah. Hii mashini iko na viwango vitatu. Kuna kiwango ya juu, kwa kimombo tunaitwa engine, na kwa sababu hii engine yetu iko na ile mzunguko wa high sana, huwa tunatumia kitu kingine inaitwa gearbox kwa kimombo kutengeneza hiyo mzunguko kukimbiza chembe letu lenye liko pale chini. Hii engine tunaitwa two stroke, uchanganye mafuta na petroli.
Unatakiwa kuchanganya mafuta ya injini mililita 20 katika lita 1 ya petroli.
Hili chembe lenye limekuja na hii mashini ni milimita 200. Na hiyo inalingana na shimo kiasi gani unataka kuchimba.
Hiyo ni vizuri kabisa.
Una put mashini on, then unaakisha. Ukiakisha naanza kusungusha chembe lake. Na wakati unaweka kwa mchanga, kwa sababu ya uzito wa mashine, inafanya chembe linaanza kwenda chini, na wewe kazi yako ni kushikilia mzuri ndio isikuumize.
Kwa siku anachimba pengine kama 15 mpaka 20.
Kama 10 ama 15.
Hii mashine inaweza msaidia vipi?
Hii mashine kwa taka moja utakuwa unachimba shimo moja. Kwa yeye kama anachimba mashimo 15 kwa siku, hiyo ni mashimo yenye anachimba kwa taka 15.
Hilo ni jambo zuri sana.
Ni jambo mzuri kabisa kabisa kabisa.
Hiyo nguvu sasa upeleke kule kwingine.
Imagine.
Inatumika kuchimba shimo ambayo unapanda miti ama pia inaweza fanya kazi nyingine?
Ya, unaweza chimba naye miti, kitu yote inahitaji shimo, kuchimba mashimo ya kujenga nyumba.
Nimeona mashini imenifurahisha kabisa. Hii mashini sasa venye huwa ukitumia kwa kila mashini, unapata saa zingine inahitaji spare ama ikiharibika.
Kwa hii kampuni yetu tunauza hizi mashine na spare zake kwa dealers. Wako kila mahali kwa hii nchi.
Hii mashine iko na warranty?
Kuna kuwa na kitu inaitwa warranty kwa kampuni, lakini ile warranty uharibifu unaingana na vile sisi tumeunda.
Kwa hivyo kwa ufupi unamaanisha wakati mkulima anatumia mashini afuate maagizo yalivyoandikwa.
Makosa ya mtumiaji ina maana kuwa hujafuata maelekezo. Kwa mfano, kutumia mashine bila kuongeza mafuta. Hii itasababisha injini iharibike. Hakikisha unafuata maelekezo ya matumizi.
Na hii mashini pia kuongezea, si kuchimba tu mashimo, unaweza jiajiri nayo. Unaenda kufanyia mtu kazi bado na ukapata pesa.
Eric alisema kwamba ana changamoto kubwa ya maji na inabidi achote maji na kuyabeba kwenye pikipiki yake. Kuvuna maji ya mvua kutasuluhisha hili. Naona ni kama ukarabati unakuja. Hebu tuweke mifereji ya paa izunguke nyumba.
Mimea hutoa virutubisho kutoka kwa udongo, lakini wajua tunaweza rudisha hiyo rutuba tena kwenye udongo.
Tunahitaji kujifunza jinsi ya kutengeneza mbolea ya kiasili ili tupate mbolea bora kwa ajili ya udongo wetu. Kutokana na hii, tuko naye Flora Ajwera kutoka mradi wa GIZ ProSoil.
Bwana Chopa, hebu tuelezee, wakati unapopanda mimea katika shamba lako unatumia nini kupanda?
Ndio. Mbolea ya kawaida hii ya boma inaitwa compost. Wakati nafagia nikifanya usafi kwa boma nasanya sanya hizo takataka zote za matawi, alafu na zile kaoda nasanya pamoja naweka hapo for miezi 2. Hivyo ndio venye huwa natengeneza yangu.
Vizuri, lakini si vizuri sana, kwa sababu ile ambayo ameongelelea ni ile mbolea ya boma, uchafu wowote ameweka pamoja, lakini kuna mbolea nyingine ambayo inaitwa compost, ambayo hiyo lazima iundwe kwa njia fulani kwa ajili ya ubora wake ya kutengeneza rutuba, kurekebisha afya ya udongo.
Compost.
Ukitumia hii mbolea ya compost, yale madini ambayo kama nitrogen, phosphorus na potassium, tena inachangia haya madini pia kwa udongo.
Umekuja kumshauri kutengeneza compost kwa njia gani?
Leo nitaongelelea aina mbili ya mbolea. Ya kwanza inaitwa mbolea ambayo inatengezwa na mimea ya matawi ya kijani kibichi, inaitwa green manure na green manure.
Green manure.
Na hii unaweza kutumia kwa aina mbili. Ukipanda mimea kama kunde, kama soya, itarudisha madini ya nitrogen kwa wingi kwa shamba lako. Kando na kuipanda, unaweza kuikata na tutafungua lile laini ambao unataka kupanda, alafu tutaiziweka, tunazipanga, tunazifunika. Sasa wakati kukinyesha tu, ikidecompose ita pia changia kurudisha madini. Hiyo inaitwa green manure. Kwa mfano,
Haya.
Ndio.
haya matawi kama ya tithonia, utatumia kama ni matawi ya kaliandra ama mitoo ambayo umeijua,
Ndio. Yeah.
alafu tutaiziweka, tunazipanga, tunazifunika.
Wakati tunatengeneza hii green manure, inaweza chukua muda kiasi gani ili iwe ready nitumie kwa kupanda?
Baada ya siku 5 unaweza sasa kuja na mbegu yako uweze kupanda. Lakini kuna hii aina ingine ya mbolea inaitwa compost manure, ambaye pia utakuwa na madini kama nitrogen, phosphorus na potassium.
Haya basi Flora, tupeleke hatua kwa hatua. Tutaanzia wapi na tutamalizia wapi?
Sasa kama ukitaka kutengeneza mbolea ya compost, lazima uangalie ni sehemu gani katika boma lako ama shamba lako ambayo utaitengeneza. Lazima iwe ni mahali ambayo maji hayapitii ama kuna mmomonyoko wa udongo.
Ndio.
Pia chini ya kivuli, hapo tutapima mita 1 kwa mita 1. Hatua ya kwanza, baada ya kupima, utalimalima ili upate kuunganisha yale ambayo tunataka kuyapanga na wadudu tayari ambao wako pale kule kwa udongo. Hatua ya pili, utachukua miti vidogo vidogo.
Mara tu ardhi imelegea, weka matawi makavu urefu wa sentimita 30. Hii inasaidia katika mzunguko wa hewa. Halafu mwagilia maji kiasi. Kisha ongeza safu ya mabua makavu ya mahindi unene wa sentimita 15, halafu mwagilia maji kiasi. Ongeza sentimita 5 ya safu nzito ya kinyesi cha ng'ombe. Hii itatambulisha viumbe asili kwenye safu ili kuharakisha uozaji. Baada ya hii, ongeza jivu, kisha mwagilia maji. Majivu yataongeza phosphorus. Kifuatacho, ongeza safu ya majani mabichi unene wa sentimita 15 hadi 20. Hii itaongeza nitrojeni. Ikiwezekana, ongeza maganda ya mayai na safu lingine la majivu. Haya huongeza kalsiamu. Ongeza sentimita 10 ya safu nene ya udongo wa juu au mbolea iliyooza. Hii inawapa viumbe asili mazingira mazuri. Mwagilia maji. Rudia kuweka safu, lakini bila kuongeza matawi makavu mpaka mbolea iwe na kipimo cha urefu wa mita 1.5. Mara tu ya kufika hapo, ongeza majani makavu ili kufunika safu.
Kisha ungependa kujua, je, hii mbolea inaendelea kukua? Na utajua kama inakuwa kama wale wadudu wa muhimu wanafanya kazi yao. Utachukua kijiti, unaiweka diagonally, yani ipitishwe katika kila layer.
Yes.
Kazi yako utakuwa unakuja kila siku unaiangalia. Ukipata kama kuna joto, inamaanisha inaendelea kuozesha au wadudu wanaendelea kufanya kazi yao. Lakini ukipata kama ni baridi, inawaambia kwamba wanatatizika, labda joto limezidi. Kwa hivyo utakuwa unaongezea maji. Baada ya wiki 3 ukikuja utaiangalia, utapata kama hiyo kijiti ina vitu nyeupe nyeupe. Hiyo itamaanisha kwamba inatakikana uipindue, na utaipindua ukianzia juu kuelekea chini.
Kutengeneza chumba cha pili pembeni ya mbolea asili yako kutafanya ugeuzaji uwe rahisi.
Ukimaliza urudishe kile kijiti tena, utakuwa ukiangalia hivyo, utaipindua mara 2, basi mbolea yako itakuwa tayari. Na kujua kama itakuwa tayari, hiyo kijiti utakapoitoa utaona sasa ni baridi, haina ile alama nyeupe nyeupe.
Ndio.
Na hapo yote itakuwa sasa rangi moja ambayo itakuwa ni mbolea nyeusi ambayo ina ile harufu ya kiasili ya udongo, na hiyo mbolea yako itakuwa tayari utumie kule shambani.
Kifuatacho baada ya mapumziko.
Miti na miti zaidi. Pia jifunze jinsi hili za uzuri linavyoweza kubadilisha kilimo chako.
Karibu tena kwa Shamba Shape Up.
Katika sehemu hii tunajifunza jinsi alizeti au sunflower inavyoweza kuwa muhimu kwako kama mkulima. Lakini kwanza tutapanda miti. Mifereji ya paa imekamilika.
Tenki linaingia, ila linahitaji kuwekwa juu. Muda wa kutumia tena soil auger.
Hatuwezi tosheka nayo, tunahitaji mingi zaidi. Nazungumzia nini? Miti.
Eric amekuwa akifanya kazi na My Farm Trees. Tuko na Francis Oduor kutoka Alliance of Bioversity na SIAT. Yuko hapa kufanya ukaguzi na kuona jinsi tunavyoweza kuboresha kilimo chake cha miti.
Mapenzi yako na miche ama miti ilianzia wapi?
Pande yangu kuipanda nilianza kama bado niko utotoni. Kwa kitambo nilikuwa napenda hizo za fruits kama hizi avocado.
Na miaka hiyo yote sasa miti imekusaidia kivipi ama imekufaidisha kivipi?
Vile nilitoka sasa nikaamua nimepata kwangu, nilianza tu kupanda miti kama bado hata sijatoka. Hizo zote niliuza. Kuna mwenye alikuwa anajenga akanilipa. Sasa pesa nilipata ya miti ya kwanza nilinunua ng'ombe. Yes, hapo ndio sasa niliona kumbe miti itanipeleka mahali nikiendelea kuipanda.
Kwa hivyo na hivi karibuni yamekusaidia kivipi?
Sasa hivi karibuni nilipata mradi ingine hapa ya My Farm Tree. Walikuwa nagawa seedlings na unaenda unapanda alafu utunze vizuri na wanakupea ile faida kidogo ya kuitunza. But sasa sikujua ni ukweli, lakini baadaye tena nikaona kitu imeingia kwa simu na nikangoja nikakula tu niwia nikiwa na furaha.
Kutokana na miti.
Na miti. The total amount nilipata 54,000 kupitia My Farm Tree. Nikaenda sokoni nikanunua handama mbili. Yeah, imenipea morali kabisa na hata sasa hii nikipata pesa kidogo huwa nalipa tu pale kwa seedling. But sasa nataka niweke aina tofauti tofauti.
Bila shaka unapenda miti. Wacha tusikie kutoka kwa mtaalamu wetu.
Miti napenda sana.
My Farm Tree ni nini haswa?
My Farm Trees ni platform ambayo tumedevelop ili kusaidia wakulima kuzingatia na kupanda miti ambayo inafaa na environment yao. Hii My Farm Trees ina target sana sana wakulima wadogo. Kwanza ni kwamba tunawapatia elimu jinsi ya kupanda hiyo miti. Pili, tunawapatia hiyo miche ambayo wanaenda kuipanda. Tatu, tunawapea sasa fedha, kwa sababu ule mkulima wakati anaboresha environment, sio yeye peke yake ana benefit, kila mtu ana benefit. Kwa hivyo tunawapatia ile zawadi ili pia kuwapea motisha. Kwa vile huyu for example Bwana Eric ni bodaboda, ameacha kazi yake kuja kutunza ile miti, kuipanda, kuimwagilia maji, hiyo anatumia wakati wake. Sasa wakati mkulima anapanda mti, ana earn points kwa kupanda hiyo mti. Wakati umesha accumulate hizi points mingi, unazibadilisha ikuwe pesa, na hii pesa inaweza kuja kwako kwa simu. Kuna wakulima wengine wanatuambia ile pesa yangu nibadilishie ikuwe tu seedlings, au ndio nasema badala ya kunipea seedlings ninunulie jembe mimi niendelee kulima. Itakuwa ni chaguo lako wewe mwenyewe. Kwa sasa, kwa sababu ni jaribio ya kwanza, tuko sehemu tatu. Tuko Turkana County, tuko sehemu ya Siaya County na tuko Laikipia County. Lakini wale wakulima wengine ambao hawako kwa hiyo maeneo bado wanaweza download ile application na waendelee kuregister na kuaccumulate zile points. Kwa vile tunatarajia kwamba hii project ita expand, iki expand pia wao wataredeem ile point yao na wapate hizo fedha ama hizo benefits ambao wakulima wa hizi sehemu tatu wanafata kwa sasa.
Sasa mkulima atajiandikishaje katika My Farm Trees?
Kujiandikisha kwa My Farm Trees sio kazi ngumu. Tuko na njia mbili. Kwanza ni yule mtu ambaye ako na smartphone anaweza enda kwa Play Store, a download app na ajiandikishe miti yake peke yake. Lakini tunaelewa kwamba pia kwa hizi vijiji ambayo tunafanya sio kila mtu ako na smartphone. Ingawaje ile app ni simple na kila mtu ana uwezo wa kuitumia. Tuko na village monitors, wale ambao wanatusaidia kwa kila kijiji kuandikisha wakulima pale, ambao wanatembea kwa kijiji, wana identify wale wakulima ambayo wanataka miti, wanatuambia ni miti ngapi ambao wanataka, alafu tutawaletea miti. Wakishapanda wanasaidia sisi pia kuandikisha, kuregister hiyo miti ambayo wamepanda, na baadaye kukuja kuzimonitor na kupiga picha na kutuma kwa mtandao.
Chopper, miti tayari uko nayo, ungetaka kuongezea ingine?
Yeah. Ndio. Juu target yangu haijafika.
Tuna deal na wakulima wale wadogo wadogo ambao kazi yao sana sana ni make sure kwamba wanapanda chakula kwa shamba yao. Kwa hivyo wakati tunawaletea miti, tuna advise miti aina gani ambayo bado itakualau kupanda mahindi yako. Ndio wakati watu wakivuna pia wewe unavuna wakati unatunza miti yako.
Na mnapendekeza miti gani ipandwe?
Tunapendekeza wakulima wapande miti aina ya kiasili ndio tuboreshe hali ya anga.
Na kwa hilo tukapanda miti zaidi kwenye shamba la Chopper. Lakini wakati huu kwa ajili ya kilimo msitu ili aweze bado kupanda mimea kwa ajili ya chakula. Unapopanda miti kwa ajili ya kilimo msitu, ipande kwa kuachanisha mita 5 kiumbali ili kuhakikisha kuna nafasi ya kutosha kwa ajili ya mazao. Tambua aina gani ya mazao ni bora kwa ajili ya kilimo msitu kwa kuwapigia iShamba kwenye nambari 0711082606. Ni muhimu kupanda miti ya kienyeji ambayo ina asili ya eneo lako. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti la www.myfarmtree.org.
Kama mkulima, unataka kuhakikisha kwamba unakuza kile unachohitaji nyumbani.
Eric alijaribu alizeti au sunflower na akapata mavuno kiasi. Anataka kujua zaidi ili apate mavuno bora. Ndio maana tumemtoa shambani na kumleta kwenye kituo cha huduma za wakulima kinachoendeshwa na David Ochieng.
Kupata soko la wakulima wadogo wadogo, vituo vya huduma za wakulima wamekuja kukusanya mazao na kujadili bei ili kupunguza hasara ya baada ya kuvuna. Pia wanaongeza thamani ya mazao. Kujenga uaminifu ni nguvu mpya katika uchumi wa vijijini. Eric ni mkulima wa sunflower na amepanda msimu mmoja, si ndio?
Moja, ndio.
Hebu tueleze kwa nini uliamua kupanda sunflower?
Kuna siku nilikuja hapa Aboke, jamaa fulani akaniambia, unajua siku hizi tunakuanga na mashini hapa ya kutengeneza salad. Nikaenda hapo, nikamuuliza nitaweza pata mbegu, akanipea paketi moja. Na nikapanda hiyo sunflower na nikaitunza. Ya, ingawa sikuwa najua the procedures yenye nafaa nifuate ama maelezo ya kuipanda. Ya,
Na ilikupatia sunflower kiasi gani?
wenye nilipanda hiyo paketi moja nilipanda kwa quarter an acre na ilinipea kiasi ya kilo 133. Yeah.
Na hiyo ilikuwa mara yako ya kwanza?
Ilikuwa tu mara yangu ya kwanza bila hata kutumia ujuzi. Nilipanda tu venye unaweza panda maragwe. Yeah.
Na hii kilo 133 ulifanyia nini?
Kasema pia niko na mahitaji ya pesa, wacha niuze kilo 100, nilipata 5,000.
Naam. 5,000.
Ndio. Alafu nilikuwa natamani pia hiyo salad, juu nilisikia hiyo salad ni piwa. Nilitoka hapa na lita 4. Bibi alifurahi juu nimeleta mafuta ya kupika.
Naam, vyema kabisa.
Yeah. Ndio.
David, tumekuja hapa kwa sababu tunajua utatuelekeza zaidi.
Yes.
Naona kuna fertilizer, naona kuna mbegu hapa, naona kuna salad hapa. Nini inaendelea hapa? Hapa ni wapi?
Inaitwa Aboke Farmer Service Center. Services zote zenye mkulima atahitaji anapata hapa. Hata kama anataka tingatinga, anataka kupima mchanga yake, ajue mchanga yake inakaaje, anapata hapa. Anataka kuuza mazao yake kama sunflower, ama anataka kufanya value addition, analeta tu hapa. So Eric, wewe shida yako itatatuliwa kuanzia leo, so that hii msimu ukianza kupanda utapata sasa mazao zaidi ya ile yenye ulikuwa umepata last year.
Asante sana Brother David.
Basi tuko pali pazuri.
Yes.
Vituo vya huduma kwa wakulima ni maduka ya huduma zote kwa wakulima. Wasiliana na iShamba kujua kituo kilicho karibu nawe.
Kwa nini uliamua kupanda sunflower?
Hii area wamezoea kupanda mahindi na maharagwe, na inafika wakati sasa wanakuwa na challenge ya kuuza.
Maharagwe, naam.
Kila mtu ako na maharagwe, mtama na mahindi, so kupata soko huanga changamoto. So inafika wakati sasa kama ni lazima uuze, unauza na ile bei ya chini. So hapo sasa hautakuwa unafanya biashara. Alafu nikaanza kupanda hiyo sunflower. Because one, nilikuwa najua kwamba iko na pesa na iko na ready market. Two, nitakuwa napata mafuta yenye iko pure. Alafu pia ni cheap. Alafu kuna hii uchafu hautatupa. Hii pia sasa ni cake. Tunaitumia kama kutengeneza chakula cha mifugo kama kuku, samaki, ng'ombe. Na pia iko na ready market.
Umesikia jinsi ambavyo yeye alipanda yake akapata mapato yake.
Yeah.
Sijui kama alikuwa anafaa kupata hivi ama anaweza kuwa bora zaidi.
Ye alipanda bila kuelimishwa. First of all, the first thing inatakana upime mchanga yako so that ujue kwamba imekosa nini. Yeah, so that now ukishatayarisha shamba vizuri, ukipanda na umetumia sasa mbolea hizi the way inatakikana, then utapata mazao mazuri. Yeah.
Pengine ningekuuliza wakati uliuza ile kilo 33, Ulipata lita ngapi ya salad?
Ya salad nilitoka na lita 4.
I feel hiyo iko chini kabisa and you cannot really make some good amount.
Chini, iko chini.
Kuna aina mbili za mbegu. Kuna open pollinated varieties na kuna hybrid varieties. Yeah.
Gani iko bora?
Hybrid varieties iko bora because oil content yake iko juu. 3.5 to 4 kgs can give you 1 liter.
Kama mimi nye nilitumia nimeega yangu kilo 8 ndio nikapata lita 1.
Lita moja.
Kumaanisha hiyo hybrid tena iko sawa kabisa, na ningependa tu kujua hiyo hybrid mbegu nitatoa wapi?
Hii ni Farmer Service Center, Aboke Farmer Service Center. Msimu ikianza tu hivi utapata hizo mbegu zote, both local and hybrid varieties. Na pia ukikuja kuzinunua tunakupatia maelezo. Ukishavuna sunflower yako unaweza kuja, alafu tunapima moisture content, unyevu.
Yeah.
And then after that ndio tunapeleka kwa machine.
Tuanze kupanda. Unapopanda alizeti, weka alama kwenye kamba sentimita 25 kiumbali. Hii ni nafasi kutoka mmea hadi mmea. Chimba mashimo yasiyo ya kina kirefu. Pima sentimita 75 na usongeshe kamba. Hii ni nafasi kutoka mshororo hadi mshororo. Chimba mashimo zaidi. Mara tu mashimo kuwa tayari, ongeza kiganja cha mbolea ya asili. Panda mbegu moja kwa kila shimo na funika taratibu.
Wakati huo huo, tenki linaendelea kuwekwa.
Muunganisho wa mwisho unafanywa.
Kama unaangalia maji yanavyotiririka na inaonekana kila kitu kiko sawa.
Hii mambo ya tank, haki nashukuru, ninafurahia kwa watu wa Shape Up.
Aha.
Juu nilikuwa nasumbukana juu ya maji.
Aha.
Nimefurahi sababu ya zile vitu ambazo mmetenda kwa hii boma. Maarifa yenye nimepata kutoka kwa Shamba Shape Up.
Naam.
Saa hii hata kupata upanzi wa miti, niko na mashini ya kuchimba mashimo, yani nashika tu ndio.
Sasa nafikiri kazi yetu hapa imekwisha, Tony.
Ehe, na kwa hivyo basi tunaona katika kipindi kingine cha
Shamba Shape Up.